Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, tupata nafasi ya kukutana na mmoja wa wachekeshaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo unaweza kumtazama, tupigie naye story utapata kujua kitu ambacho kimetukutanisha siku hii ya leo na mengine mengi. Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, poa kabisa.
Kama kabisa.
Poa kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Ah, unajua tena tuko wakati ambao wa kumuuguza ndugu yetu, kwa lazima inakuwa furaha sio sana, afu kipindi cha mfungo hichi wengine tunafunga.
Ndugu yenu amefikia mpaka sasa hivi.
Ndio hivyo tunajitahidi kuongea na wadau mbalimbali na washikaji. Ona bwana, hivi kama hivi tunataka kuomba serikali itie mkono wake, kwa sababu sisi kama sisi watu walikuwa wajui, unajua watu walikuwa wajui, sisi tuko na muda mrefu tunahangaika naye takriban miaka 2, lakini sasa imefika kipindi sasa tunaona kabisa hii kazi inakuwa ni ngumu, kwa sababu matibabu yanahitaji ni gharama nyingi kuliko uwezo, kwa sababu sisi wenyewe tuna familia zetu na maisha mengine yatakayoendelee. Umeona bwana, kwa kuna wakati mwingine tunakwama. Kwa hiyo tumeona bora ile swala tuweke tu wazi kwa kweli. Mgonjwa anaumwa, unajua kwa sababu tu watu wanamchukulia, wanamuona Zimwi, kwa hivyo sometimes yeye mwenyewe ameumbiwa ni mtu wa burudani. Hata sisi wenyewe katika watu ambao tukikaa kwenye crew yetu, tukikaa tunapiga story, ni mtu ambaye sio anatuchekesha muda wote, anapenda matani, anapenda nini. Huyu anaumwa kweli, lakini sometimes unaweza kukuta hivyo hivyo anaumwa, lakini ukimwangalia yeye ana matani. Akipata muda wa kutania anatania. Na unaona kama mtu kama kosa, lakini anaumwa kweli sana.
Nimeona ushirikiano mlionao waigizaji wa vichekesho Bongo. Sijajua hao wa filamu, tamthilia, ushirikiano wanaoleta kwenu nyewe.
Kwa sababu kwenye swala kama hili huwezi kusema si bongo comedy, si bongo nini. Hili ni mtu yote atakayeguswa. Yaani mtu atakayeguswa anaona anaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine, inawezekana.
Ushirikiano upo lakini.
Ushirikiano upo ushirikiano. Sababu ile jambo kwa lina kwamba huyu ni comedian, huyu ni serious au mkakarate au nani. Hakuna, hii ni kila mtu inakukuta, kwa sababu leo mwenzako anaumwa sikio, wewe kesho unaumwa mguu. Mwenzako anaumwa hili, wewe kesho unaumwa hili.
Okay, Masantula mimi ni mmoja wa watu ambao nakufuatilia sana na napenda kile ambacho nakifanya, lakini pia nilikuwa nikifuatilia season 1 ya Kitimtim, mlikuwa mnafanya vizuri sana. Sasa hivi imekuja na season 2. Ningependa nisikie season 1 kwanza, mlimaliza vizuri, mambo yalienda vizuri?
Yanaenda vizuri kabisa.
Kila kitu kwa vizuri.
Sawa, yanaenda vizuri kabisa. Na mimi mwenyewe nafuatilia sana Carrymastory, habari zenu nzuri. Nafuatilia sana.
Asante sana.
Nafuatilia.
Sawa, mko msimu wa pili sasa hivi. Mashabiki wategemee nini kipya?
Da. Labda niseme tu msimu ni mapumziko. Unajua, mnajua, mnataka kujua, mnajua, mmeona labda kuna mabadiliko kidogo hivi nani, kuna mapumziko. Kazi ni nzuri. Kazi ni nzuri.
Pila ilivyopata ujauzito na nyie mkaona tutulie kwanza.
Hamna. Ni kawaida tu, ni script zinavyosema na story zinavyosema. Kuna muda fulani unapumzika, maisha yanaendelea.
Pila umeletea mjomba lakini.
Tunashukuru mjomba kaja.
Nasikia mjomba wa kizungu.
Yeye mwenyewe hapendi vitu vyeusi. Yuko hivyo. Anapenda nyeupe.
Ukatuletea mzungu tumempokea.
Safi kabisa.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Na ushindani wa comedian nyewe wenyewe kwa wenyewe ukoje?
Kivipi?
Ushindani, naweza nikasema ushindani unasimama kwenye sehemu nyingi sana. Mafanikio, kwa sababu naamini kuna ile wanasema msanii huyu kamzidi huyu vitu fulani, msanii huyu kamzidi huyu kwenye sekta fulani, lakini kwenu nyie ushindani ukoje?
Yaani kumzidi kinamna gani ambaye sijajua, labda
Okay, kwa wana, yes, kikazi.
watoto, unaweza kusema mmezidi watoto.
Watoto achana nao. Kikazi, ushindani ukoje?
Sisi ushindani huu unatoka wapi? Kila mtu ana ladha yake. Mimi siwezi kuwa Mkojani, Mkojani hawezi kuwa kama mimi, mimi siwezi kuwa Dulvani, Dulvani hawezi kuwa kama mimi. Ila ili tufanye kazi lazima tuwe na combination. Huwezi kufanya kazi peke yangu, Masantula kama Masantula siwezi. Ili ni kazi ipendeze, lazima utakuta nakaa na Zunde, nitakaa na Lingo, nitakaa na Mkono, nitakaa na Pili, kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu huwezi kufanya kazi peke yako. Wewe sio jini, hata jini lenyewe na wasaidizi. Na maana kuna viungo, vibuyu, ungo, wale ni wasaidizi wale, sio peke yake hapo.
Ushakuroga ili ufanikiwe?
Ni yani kama mara tatu hivi. Lakini ya tatu hii sikuifuatilia sana, niliacha ila muda sana. Ni muda sana, kama miaka 12 iliyopita.
Uliroga kabisa ili ufanikiwe, utoboe.
Nilijaribu nikasema naoga sana, nikaona kumbe uchawi hauna maana. Mungu anatosha.
Ni kipi ambacho kilikufanya uone uchawi hauna maana?
Sasa naona naloga tu afu sielewi. Nikimwomba Mwenyezi Mungu napata. Nikaona sio shida bana, nikomayo huko.
Mganga naye anakuambia tumuombe Mungu bwana.
Kwa sababu yeye mwenyewe amekaa pia teke teke, ambia tumuombe Mungu. Sasa mimi na faida gani? Nikamwambia bwana achana mimi. Wewe unaganga afu naambia tumuombe Mungu tena. Sasa bwana umuombe wewe moja kwa moja. Yani nisaidie. Nikaona haina shida. Kwa sababu unaloga kidogo sasa bwana tunaoga dawa tumuombe Mungu. Kila kitu tunafanya, anafanya dawa zake tumuombe Mungu. Nikamwambia mwanangu unanichanganya, bora tu nikamwombe Mungu moja kwa moja. Maana kila kitu naambia tumuombe Mungu. Sasa mimi nifanyaje? Nikaacha.
Kisha kutokea ukafikiria kumroga mtu fulani ili ukae nafasi yake.
Hapana, nasifikiri.
Kisha kufika time mambo yakawa kama magumu afu ukafikiria labda umelogwa na nini?
Mambo yakaga magumu. Nachukuaga mwanangu, mke wangu. Yaani tunakaa ndani na labda naenda na kwa mamangu, sisi ni story kwa sababu hela kula tukosi. Tunacheza, tunaburudika, mwenye kucheza uvisi hapo nini na nini. Tunasahau yote kwamba maisha yanatakiwa yawepo. Mbona ninapopata nakuwa sisemi. Bwana kwa sababu unapopata unaona usemi, unaulaumu. Ila ukikosa ndio ulaumu, kwa nini ulaumu? Kwa hivyo vyote vinawezekana.
Basi sawa, imekaa vizuri. La kumalizia, okay. Naona kama nataka kuongezea hapo.
Naongezea nini sasa wakati mimi ni huyu huyu au niweke mkia?
Okay. Hii ndevu zako mwanangu umezeka bleach.
Hizi utu uzima unaenda, umri umeenda.
Naambia umri ukienda ndevu zinabadilika rangi hiyo.
Umri unaenda. Wewe unadhani kuna mtu mzima na ndevu za kama nyewe vijana nyewe ndevu zao zimekaa mafungu mafungu kama lami ya Rukwa bwana.
Ah, Masantula.
Umri umeenda huko. Umri umeenda. Wewe umeona unasikia mic mwenyewe unaona kabisa msikia mtu mzima mic.
Okay.
Umri umeenda bwana.
Kwa hiyo umri ukienda ndevu zinabadilika rangi, itakuwa rangi hiyo.
Wewe tafuta vijana wanazo. Hamna vijana wanaweza kaa hivi. Umri umeenda. Umri umeenda.
Miaka mingapi sasa hivi?
Wewe hujafikia umri wa kumuuliza miaka mimi. Kuna watu wanaweza kuuliza miaka yangu nikajibu wewe umri wako hujafikia kuniuliza miaka. Mtoto mdogo unaulizaje miaka mimi? Kweli haiwezekani, ni ngumu. Nawapenda na mimi tuko pamoja na sasa hivi nimekuandalia kitu kipya kama unavyojua inaitwa Dubwi Master. Dubwi Master. Tutakutana na mimi mzee wa Dubwi Master Konki YouTube. Ni mwendo wa YouTube. Tutakutana YouTube pale Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili jioni natupia. Usiku weka tano nakutana na Dubwi Master.
YouTube ndo atakuwa anapata.
YouTube hiyo inapanda YouTube. Nimeanza sasa na episode ya pili. Kesho napandisha episode nyingine.
Na YouTube anakupataje huyo ambaye anatazama sasa hivi?
Ni jina ni moja tu, Masantula OG. Ingia tu YouTube andika Masantula OG unakutana na Dubwi Master.
Basi sawa, asante sana.
Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.